Namna kama watu ukiiweka ikaonekana kama Marioo ni msanii namba moja sasa hivi Bongo, wataanza kuleta vipingamizi vingi, lakini kiutaratibu ukipita street madubwana ya Bwana Badi yanavyoenda unaona kabisa kwamba noma. Nikawa na mwanangu mmoja nikamwambia Maarifa alishasemaga hii kwenye dude lake moja ambalo amelitoa mwaka uliopita pale kwamba Diamond na Alikiba, Jux na Ben Pol wote wanaimba, mnamuonaje Marioo? Wameanza kumuona hivyo vitu waga unaona kama mtu fulani wa maono hivi.
Nashukuru kwanza nilishai kulizungumzia hili, hata watu waliniuliza kwa nini nilisema vile. Nilikuwa naeleza, mimi nilikuwa namuona Omari yuko kwenye nafasi nzuri sana, lakini yeye anawakilisha vijana wengi sana ambao wanatamani kufika ambapo yeye yupo leo. Maana yake ni kwamba kwa mfano yeye na ubora alionao na yote anayoyafanya, alafu labda kazi ya sanaa ikishindwa kumnufaisha, tuta discourage vijana wengi ambao wanatamani kuwa yeye, tuta discourage vijana wengi wenye ndoto za kufikia pale ambapo yeye yupo. Kwa wakati ambao tunawapa nguvu wale ambao wamemtangulia, tusisahau kuwapa nguvu watu wa sasa, akina sisi, kina Maarifa, kina Marioo, kina Chino Kid, kina Dayo, kina Platform, kina Lord Music, kina Money Central Zone, kina Stamina, unajua, kina Conboy na wengineo ambao ni watu wa wakati huu, ili kuweza kuwapa nguvu na wengine waliopo mtaani kuona kwamba kumbe ukifanya kitu fulani. So unaona Maarifa bwana alianza akiwa msanii, lakini sasa hivi kwa kushirikiana na wenzie yuko na shirika na wanafanya vitu vya maana. Kwa hiyo vinapotokea vitu vya namna hii vinaongezea thamani kazi yenyewe, lakini tunaamsha ari kwenye ndoto za vijana wengi ambao wapo mtaani. Yeah.